E bwana wajumbe, mimi nataka kula zenu za maoni leo. Mimi naitwa officials_mk. IG yangu pale unanipata, utakometisha kinoma noma. Hii ni Tuty TV, ndo mpango mzima. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja leo ndani ya street. Nataka tudondoshe comment za maana hapo wa watu ambao wanaojua zaidi mtaa huu wa Magomeni. Yaani hapa nipo katikati ya mtaa huu wa Magomeni. Huku ni mwanzo wa mtaa wa Magomeni na huku ni mwisho wa mtaa wa Magomeni. Lakini nyuma yangu ni mtaa wa Kihonga. Huu ni maarufu kabisa kwa Zito muuza chipsi. Sasa leo nimeamua kudondoka ndani ya street hii hapa kwa ajili ya kujua zaidi kwamba kuna nini hapa. Nani ambaye anajua hasa story ya mtaa huu na kwa nini wamepaita Magomeni? Asalamu alaikum mzee.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heshima yako mkubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi, poleni na kazi.
Asante sana. Mzee, tunataka tujue hasa chimbuko la mtaa huu wa Magomeni.
Magomeni azee Magomeni, huu ni mtaa halisia ambao unabeba mji halisi wa Magomeni, kwa sababu Magomeni inagawanyika katika pati tofauti, lakini Magomeni yenyewe ni hii Magomeni Mapipa. Hapo kuna Magomeni Kondoa, kuna Magomeni Kagera, kuna Magomeni Makuti, kuna Magomeni, yani Magomeni azee Magomeni, Magomeni ndio hii na hii ndio mtaa Magomeni, ambapo ni mji ambao upo una wazee wengi ambao walopigania uhuru, walioshiriki katika mambo tofauti, waliosababisha katika namna moja au nyingine kuweza kupatikana uhuru wa nchi. Kuna mzee Mshamu, kuna mashekhe kina Sheikh Abubakari Dona, kuna wazee wakubwa wakubwa, kuna mzee Rashid Kaboka, mzee mmoja wa Kimanyema alikuwa na mwili mkubwa sana hapo nyuma. Mimi nimezaliwa ndani ya kijiji hichi.
Mzee Kaboka alikuwa maarufu kwa kipi?
Mzee Kaboka ili jina kwanza lilipata kimichezo. Yeye mwenyewe anaitwa Rashid Abdallah Kibembe. Sawa. Lakini jina alilotoka nalo alipotoka kabla ya uhuru, alikuwa akicheza mpira huko nyuma, alicheza Kongo wapi nini, alicheza mipira ndio alipopata jina la Kaboka. Huyu mzee Mshamu alishiriki pamoja na kina mzee Julius katika kupambana uhuru wa nchi hii, lakini kulikuwa kuna mashehe wakubwa ndani humo, kina Sheikh Abubakar Dona, kina Maalim Magimba, kina Sheikh Suleimani. Kwa wastani kulikuwa kuna, yani mji ulikuwa umesheheni, umejitosheleza, sio sasa mji umepwaya, watu wazima unawatafuta kwa tochi.
Labda tunataka tujue hasa wanaita Magomeni Mapipa, chimbuko hasa la kuita Magomeni Mapipa ni lipi?
Chimbuko hasa la kuitwa Magomeni Mapipa kwa mimi nilivyoona wakati huo, nilipoona kwa macho, lakini sikubahatika kuoji kwamba chini ya daraja kulikuwa kuna mapipa ambayo ndio kama uzio wa ukingo wa barabara. Sasa sijui ili ndio lilobeba jina la Magomeni Mapipa au mapipa yalizaliwa katika mazingira yepi, lakini kweli katika uzio wa ukingo wa barabara kulikuwa kuna mapipa yamejengwa ambayo ndani kama vile yamekitwa na lami ndani yake. Sasa sisi tukija kucheza vijangwani tunaona hii vipi? Sasa sijui ndio sababu ya kuita hiyo au vipi.
Sasa kuna utofauti gani ambao huko hapa?
Tofauti zipo, tofauti zipo, tofauti zipo kwa sababu Magomeni za Magomeni ulikuwa ni mji kamili ambao unajitegemea na mji ambao ulikuwa uko sawa, umejengeka, miundombinu yake ilikuwa safi, maji yanapatikana, barabara ziko sawa, hakuna madimbwi kama hivyo, watu wanajuana nyumba hadi nyumba, watu walikuwa na mahusiano ya karibu zaidi. Yaani nikisema mahusiano kwamba yani mtu mmoja kwamba kizamani kwamba mtu yani anapotoka mzazi wa mwenzio sehemu moja na kitu, basi atanyanyuka mtu sio kwa kuitwa au kuombwa, ataenda atakifata kitu kile kwenda kumsaidia yule mpaka afike kwenye eneo husika. Na mzazi mwingine ana uwezo wa kumhukumu huyu without mzazi mwingine kupanic, tofauti na sasa. Lakini sasa leo tumekuwa tumechanganyika katika jamii tofauti ndani yake, hata mji wenyewe pia umepoteza sura.
Mtaa unaitwa Magomeni Mapipa. Tunahitaji kujua hasa chimbuko la kuitwa mtaa wa Magomeni Mapipa ni kwa nini?
Mimi nimezaliwa nimekuta mtaa tayari ushapata jina na kitongoji kishapata jina, lakini ninavyosikia kwamba ni njia ambayo ilikuwa inatumika wakazi ambao wanatoka Kariakoo kuelekea Mwembe Chai na sehemu nyingine, walikuwa wanatumia sana mtaa huu wafanyabiashara na wakazi wengine. Kwa hiyo ukawa umevumishwa kuitwa Magomeni. Magomeni basi ndio kwa sababu ya kupewa mtaa huu jina la Magomeni na kitongoji chote hichi kuitwa Magomeni. Hiyo ndio sababu ambayo mimi naifahamu kwa kusikia history, kwa sababu ni mtaa umezawa kabla ya Ngumie. Kwa hiyo kwa ufupi hicho ndio ambacho ninachokifahamu mimi.
Labda kwa ufupi, kwa wewe ulichokifahamu toka hapo umeanza kutambua kwa nini umeanza kuitwa mtaa wa Magomeni. Je, pengine sisi ambao hatujui hasa chimbuko la Magomeni, kuna kitu gani pengine ambacho sisi hatukijui zaidi?
Magomeni ni kitongoji kilikuwa cha wenyeji wa Dar es Salaam kwa zama hizo. Wenyeji wengi ndio walikuwa wa mkoa wa Dar es Salaam walikuwa wanakaa Magomeni, Ilala pamoja na Kariakoo. Hicho ndo ambacho naweza nikasema kwamba nafahamu hivyo.
Na labda utofauti wake ukoje kati ya mtaa huu wa Magomeni? Kuna utofauti gani mwanzo wa wewe kwanza kufahamu mpaka sasa, utofauti wake ukoje ndani ya mtaa huu wa Magomeni?
Mtaa wa Magomeni utofauti na mitaa mingine ni mtaa wa kwanza ukiondoa mtaa mkuu wa Morogoro Road ambao unabeba mikoa yote ya kaskazini na mikoa ya magharibi ya nchi. Ni mtaa wa kwanza kwa kutokea mjini. Kwa hiyo nadhani ndio maana ukawa umebeba jina hili au kitongoji hiki kimebeba umaarufu huo.
Harakati labda za mtaa huu wa Magomeni zikoje mpaka sasa, tukizungumzia uchumi, mambo yanakwendaje?
Magomeni kama unavyoona, mtaa Magomeni ni mtaa ambao kwa sasa hivi unabadilika kutoka kwenye makazi unaingia katika mtaa wa kibiashara. Nadhani unaona kuna maframe mengi na hata stendi ya kwanza ya teksi ilikuwa mtaa huu na ipo mpaka sasa hivi. Maana yake ni kuonyesha kwamba ni kituo ambacho kimekuwa cha wakazi au watu wa wenyeji wa Magomeni walikuwa wanautumia mtaa huu kwa umaarufu wake, basi ndio maana umebeba jina kubwa na umebeba kitongoji cha Magomeni.
Sasa pengine labda ni nini hasa kinasababisha mtaa huu kutoka kwenye swala la makazi na kwenda kwenye kibiashara zaidi?
Kama nilivyosema awali kwamba ni mtaa wa kwanza ukitoka mtaa mkubwa au barabara kubwa ya Morogoro Road. Mtu anapotaka kuingia ili aingie upande wa Magomeni, upande wa kulia kama unatokea Kariakoo, ni lazima aingie mtaa Magomeni kwanza ndio aanze kutambuka mitaa mingine. Ndio maana nadhani umebeba umaarufu mkubwa na umebeba eneo hata sehemu ya kibiashara umekuwa na nafasi hiyo.
Lakini mtaa huu umekuwa ukisifika sana kwenye swala la dini, Islamic ni wengi sana ndani ya mtaa huu. Pengine hili swala nalo limekaje?
Ni kweli Magomeni ni kitongoji cha Uislamu na Waislamu. Ukitaka kujua Magomeni imeweza kubeba misikiti 9 tokea wakati huo. Kuna msikiti Masjidi Nur, kuna Masjidi Fathi, kuna Masjidi Mwenye Mkuu, kuna Masjidi Kichangani, kuna Masjidi Nura, kuna msikiti mwingine huko msikiti wa Shia juu kule. Kwa hiyo misikiti iko mingi na kuna madrasa zisizopungua 10 au 15 ambazo zilizokuwepo kongwe na ambazo zimeingia masjidi mpya. Kulikuwa kuna Masjidi Farahi mtaa Kionga, ndo masjidi ambayo ilikuwa kubwa. Kulikuwa kuna masjidi mtaa wa Msichoke kwa almarhum mzee, kwa mzee wetu mzee Mshindo, yeye alikuwa mwalimu pale. Kulikuwa kuna masjidi, kulikuwa kuna madrasa kwa mzee Magimba, kulikuwa kuna madrasa kwa Sheikh Abubakar Mwinchum Dona kule juu ambayo imezaliwa ikawa Shababi. Kuna madrasa mtaa wa Ubungo kwa Muhammad Halili, kuna madrasa Mzimuni Madrasatul Wahda, kuna madrasa Al-Husbatu Malhuma Damba, kuna madrasa kwa Sheikh Mwaita mtaa wa Dosi hapo. Kwa hiyo madrasa ziko nyingi. Hiyo ni sababu ya kuona kwamba ni kitongoji kimekaa katika hali ya Uislamu. Na nyumba zote hizi za mtaa huu wa Magomeni kulikuwa hakuna nyumba ambayo mmiliki wake ni kinyume cha Uislamu. Wote wakazi wa zamani wote walikuwa ni Waislamu. Ila sasa baada ya warithi kupatikana ndio nyumba zikaanza kuuzwa, wakaweza kununua wasiokuwa Waislamu.
Labda ni kwa nini hasa kwamba warithi wote katika hizi nyumba walikuwa ni Islamic? Unahisi labda tatizo hasa lilikuwa ni kwa wapi, kwamba kuna wakazi wengine ambao wakiwa katika dini tofauti hawaruhusiwi kuishi katika mtaa?
Hapana, isipokuwa tu kwamba watu wao watokea asili kama nilivyosema, walikuwa wao ni watu wa wenyeji, na wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam asilimia karibia 90 ni Waislamu. Na hata wale wageni ambao waliokuwa wanakuja kutoka nje ya mikoa mingine ambao wana itikadi za Kiuislamu walikuwa wanapenda kukaa kwenye manzili ambayo yanafanana na wao.
Ndio maana ukakuta kwamba mji huu umekuwa Waislamu wengi tofauti na Wakristo. Na hata ukitizama hata hayo makanisa yaliyokuwepo katika kitongoji hichi, nimekwambia kuna misikiti inafika 9, lakini makanisa yako matatu na makanisa hayo yote ni ya wageni ambao wanakuja kutoka kwenye vitongoji vingine, kwamba Wakristo wamekuwa ni wachache katika kitongoji hichi.
Okay. Kuna misikiti 9 ndani ya kitongoji hichi cha Magomeni Mapipa. Tunazungumzia Islamic, ni sehemu ambayo Waislamu wengi wametawala sana katika swala la dini. Labda nataka niulize pia kwenye swala la dini na makazi ya watu, watu wamefaidika vipi hasa kupitia kwenye swala la dini?
Magomeni watu wamenufaika na swala la dini. Ukiangalia hata manzili ya malezi, mavazi, kuna utofauti na sehemu nyingine. Unakuta hata kina dada, kina mama mavazi yao yanakuwa yana utofauti na sehemu labda Sinza, Tabata, Kijitonyama. Kwa sababu unakuta huko akina mama wengi walikuwa wanavaa buibui, wanavaa, mtu alikuwa hawezi kutoka bila kujifunika kanga. Ni mavazi ambayo yale ya kiasili ambayo yanafanana na mandhari ya Kiislamu. Na vijana hata wa kiume walikuta walikuwa wanavaa kanzu, mtu anavaa saluni, anavaa kikoi, anavaa suruali ambayo yenye unadhifu au shati lenye unadhifu. Ndio unaona kuna utofauti mkubwa huo na sehemu nyingine.
Asante sana.
Na mimi nashukuru, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, bado niko katika mtaa huu wa Magomeni na tunaendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na chimbuko hasa la wa Magomeni Mapipa. Mimi naitwa officials_MK, unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu IG. Na kukumbusha tu mpenzi mtazamaji, hakikisha na wewe unatuma komenti zako. Je, haya ambayo yanazungumzwa na wakazi hawa ni ya kweli ama ya si kweli? Na hapa niliposimama, nimesimama senta kabisa na kama unavyopata kuona kule mpenzi mtazamaji, hile ni barabara ya Morogoro Road. Hapa niliposimama niko nyumba namba 1 kama unavyopata kuiona ndani ya mtaa huu wa Magomeni Mapipa. Yani hapa ndo ulipoanzia, alafu kule tulipotoka kule siko babu, hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo tunataka tujue zaidi kuhusiana na mtaa huu. Tuma komenti zako tujue mengi zaidi kwamba je, yaliyozungumziwa yamo ama hayakuwemo. Mimi ni officials_MK, IG yangu pale utakuwa umenipata. Hii ni Tuty TV, street ndo mpango mzima. Bless.